I repent on behalf of our church for those sins,
Ninatubu, ninatubu kwa niaba ya kanisa la Uingereza kwa makosa tuliyofanyia,
and I ask your forgiveness to begin
na ninaomba msamaha kwa kuanzia,
and your blessings in our future to do better.
na ninamuomba Mungu kwamba siku zijazo sisi kanisa la Uingereza tufanye vizuri zaidi.
Ubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini leo tumeshuhudia makosa wamekiri makosa, lakini vile vile wameomba msamaha. Kwa hivyo tuchukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa jambo hili. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe, na sisi yaliyotukuta haya tuwe tayari kusamehe.
Kama kuna mahali pasipopaswa kuchezewa ni mahali hapa, kwa sababu ya upekee wa mahali hapa. Na ile tarehe 6 Juni tunaleta ombi kwa kanisa na serikali. Tarehe 6 Juni ndio siku ambayo mkataba wa kukomesha biashara ya kuuzwa watu wetu ulitiwa saini hapa Zanzibar. Nionavyo mimi, hii ndio siku ya uhuru wa Afrika. Nionavyo mimi, hii ndiyo siku tukufu kabisa kuenziwa. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana ukiona vema, siku hii ipewe heshima ya kufanyia makongamano ya kitaifa kuhusu ubaya wa biashara hii na kukemea machipuko mengine ya biashara za binadamu ambazo nayo yameanza kuchipuka leo hii.
Kuhusu swala la kuifanya tarehe 6 Juni kwamba iwe ni siku tunayoiadhimisha kama siku maalum, kwa sababu ndiyo siku iliyotiwa saini kuondolewa biashara ya utumwa, nataka nikubaliane naye kwamba jambo hilo ni kubwa na hatupaswi kutoliadhimisha kwa sababu ni jambo ambalo limefanya dunia nzima tuishi kwa amani zaidi, tuondoe madhila. Kwa hivyo ni lazima tuliadhimishe. Kuhusu swala la kodi ambayo inatakiwa ilipwe na taasisi hii kupitia ile tozo inayotolewa kwa watu wanaokuja, watalii wale, kwanza niseme kwamba tumewasamehe kwa kile ambacho hakijalipwa. Lakini vile vile niseme kwamba kuanzia sasa basi, kama alivyoomba Baba Askofu, tuweke utaratibu mzuri wa makusanyo ili serikali ipate sehemu yake na kanisa liweze kupata sehemu yake. Na uagiza uongozi wa mkoa na wilaya pamoja na Wizara ya Fedha kushughulikia jambo hili kwa haraka ili tuweze kutekeleza yale ambayo mtakuwa mmekaa na kukubaliana utaratibu mzuri wa kulifikia jambo hili. Naomba sasa mzindue jiwe hilo. Naomba makofi tafadhali.